Katika kituo cha polisi cha eneo hilo. Isaac Ngombo anadaiwa kujitia kitanzi katika kituo cha polisi huku mwili wake ukipatikana na majeraha. Anadaiwa kukamatwa na polisi siku ya kuruka mwaka kabla ya kifo chake kuripotiwa tarehe 2 Januari.
Akafungua sel. Kufungua sel nikamsikia na yani akawa anaitana na nguvu, "Wewe kijana, wewe, wewe." Mimi nikasongea karibu kuangalia, nikapata mzee wangu amelala chini, mkono ameulalia, huu mwingine ameekelea hivi, amelala. So mi nikamtingisha nikimuita, "Lai, Lai, Lai, babake Sami, babake Sami." Akawa hakuna response yoyote. Mi nikamruka nikaingia ndani ya sel. Kuingia kwa sel nikimwangalia, nikapata kwa mdomo kuna mapovu, macho amefungua, hii mkono ilikuwa amekunja. So kwanza sikumfunga macho, nilianza kumuita babake Sami, babake Sami, ninamtingisha, lakini hakukuwa na response yoyote. Nikamwambia yule afisa, "Mzee wangu ni vipi? Mzee wangu amekufa?" Akaniambia, "Hapana mama, mzee hajakufa, mzee anapumua." Mimi sasa nikawa nimepanic, ninalia. Ananiambia, "Mama usilie, mzee wako ako sawa." Sasa mimi nikawa nina ile kufinya roho hivi na press huku kwa mdomo, ninafanya kama ninampea hewa. Ofisa ametoka ameenda kuita OCS sasa hiyo. Nikang'ang'ana hivyo, sioni response yoyote akifanya. Nikajua tu mzee wangu amekufa, nikamfunika macho.
Nikauliza kwani imekuwaje? Wakasema ati amejifunga bukta ndio akajimaliza. Lakini mimi ile kitendo kama hiyo sijaona wala sijakuwa na uhakika kwamba mtu anaweza afanye mambo kama haya. Ndio mimi nataka haki itendeke, kama amejiua mwenyewe ama ameuawa.
Tumeshangazwa sana, for the first time tumeona kuna uwezekano ya kwamba mtu amejinyonga na boxer, boxer ambayo ni suruali ya ndani ambayo ni nyepesi, mtu achukue nguo hiyo aweze kujinyonga, ni jambo la kustaajabisha. So what we are calling upon kama mashirika ya kutetea haki za binadamu kwamba investigation ifanywe. We want a thorough postmortem done by the government pathologist ili tuweze kuascertain nini kilichojiri siku hiyo.
Na mkutana na kijana wa miaka 27 kutoka kaunti ya Nakuru, eneo la Bahati, kwa jina Daniel Nderitu. Nderitu amebuni mitambo ya redio iliyopeperusha matangazo ya moja kwa moja kwa wenyeji wa eneo hilo. Sasa anaiomba serikali kuingilia kati kumsaidia ili kufaidika na ubunifu wake. Ni taarifa ambayo itakuwa na kuacha ukitazama mtazamaji, na hapo.